Hawajui kwa nini wanaolewa. Kesho wanawake wengi wa leo kabla ya kuolewa hawajui kwa nini wanaolewa. Nadhani kama mngekuwa mnajua kwa nini mnaolewa, hizi talaka msingekuwa mnazipata. Mwanamke anayejiamini, aliyenyumbulika, mwanamke anayejijua, akijitengeneza, anajua kuyatumia macho, anajua kukitumia kiuno, anajua kuitumia tumbo. Mwanamke anayejijua hawezi kuachika. Kwa sababu mseme la ilaha illallah, kwa sababu msichokijua nyinyi, hamna mwanaume anampenda mwanamke mwili mzima. Kuna kitu kimoja anakipenda zaidi kuliko kingine. Hapa kuna wanawake kwenye ndoa na mwaka 30, kwenye ndoa na mwaka wa 30, hajui mume wake anampenda jicho, yeye yuko tu na juba lake, huyu kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka kwa. Fanya kwanza uchunguzi, ni kiungo gani kwenye mwili mume wangu kinamuumiza, alafu kitumie hicho sasa. Ukishajua mume wangu anaumizwa nikikanyaga kushoto kuna tikisika kulia, basi usiku walaze watoto mapema, mwekee meza yake ya chakula. Acha kumtengea mume wako chakula, umevaa nikabu na hijabu, unakuta sahani ya mboga umeweka huku, lazima mume wangu karibu chakula ule. Vaa tight ili umtight vizuri. Useme la ilaha illallah. Nauliza, raha sio raha? Vaa tight ili umtight. Tight si mnazijua tight? Na yale madude yake unayoweka nje, usiyaweke ndani, yaweke nje. Nisikilizeni mimi, hamtaachika. Hii ndiyo dawa. Nabii Ayub alisema wazi, nampenda Rahma, lakini nywele zake nazipenda zaidi. Rahma alikuwa na nywele zinafika kiunoni, na Rahma alikuwa akiwa mbele ya Nabii Ayubu anaziachia zile nywele, Nabii Ayubu analewa. Wewe ukijua mme wangu anapenda mzigo wangu niliobeba, basi ukifika pale mbele wewe jiachie. Mme wangu anapenda jicho, basi ukifika pale mbele wewe jiachie namna hii, jiachie namna hii. Nitawaletea mfano, semeni inshallah. Mwanamke anajijua, lazima uwe na sauti hizo. Kuna sauti ya kulia msibani na kuna sauti ya kulia mbele ya mume wako. Nyinyi mnachanganya ya kulia msibani unakuja kulia mbele ya mume, ya kulia mbele ya mume unaenda kulilia msibani. Na nyinyi wanaume, hawa wanawake mnaowaruhusu wafanye biashara, mtasaidiwa. Dini haijakataza msifanye biashara, lakini je, vitimbi vya sokoni mtaviweza nyinyi wanawake? Sokoni kuna vitimbi, sokoni kuna watu wanajua kutongoza wewe. Sokoni kuna wanaume wanajua kutongoza, anakuja kununua nyanya za 7,000 anatoa 10,000, alafu anapewa chenji 3,000. Akipewa 3,000 unasikia hiyo nimekupa zawadi, hiyo ni soda. Huyu mwanamke asivyokuwa na maarifa tusikie, jamani, huyu kaka na roho nzuri jamani, asante. Mwenyezi Mungu. Acha ujinga wewe, hiyo roho nzuri kaianza saa ngapi? Kuna kitu anatafuta huyo. Au nasema uongo ndugu zangu? Kesho akija anakaa siku 4, siku ya 5 anakuja. Ukimwona tu, jamani, mteja wangu karibu, mteja huyu kaka ndiye yule anipa 3,000 yake, karibu mteja wangu karibu, nyanya hizi hapa karibu. Hujawahi kumdekea mume wako hivi hata siku hata hiyo. Ukisimama mbele ya mume wako kama mgambo wa manispaa, hata msamaha hujawahi kumwomba msamaha mume wako wewe. Ukimwomba msamaha ni wa kumsimanga, nisamee, nichape nisichape, nachapa, alafu sijali wala nini. Tuseme la ilaha illallah.